Rafiki zako kama hujapata, lakini ukipokea kitu ni mabadiliko. Nyinyi mtakufa siku moja, mtawekwa kwa sanduku na mtatoka hapa. Yalola isha. Wakati siku yako inafika, utaambia nini watu? Harakisha ukuje, nataka nikuachilie mara moja. Nibugana, haleluya. Kazi ya kuhubiri ni kazi ngumu. Kazi ya kuhubiri, kuhubiri, kumbe mpango imewekwa. Vile utanyimwa fungu la 10, vile unaweza fukuzwa, vile unaweza ai, haleluya. Neno la Mungu kuhusu injili kuhubiriwa. Wakati tunapohubiri injili hii, tunahubiri kwa madhumuni ya kwamba Yesu akija atupate kama tuko tayari. Mchungaji Amadi amekufa kama mtumishi wa Mungu, na katika hiyo hali Mungu amemchukua kwa wakati huu ambao anapenda. Wewe ndio bado uko katika dunia hii, siku yako bado. Unapohangaisha watu ujue ya kwamba mambo bado, hata wewe siku yako itafika. Wale ambao mnaona wengine sio watu, hata nyinyi mjue ya kwamba Mungu anayebadilisha anaenda kubadilisha hawa ambao unadharau na wataonekana kama watu. Sema haleluya. Nataka niongee jambo kuhusu mbingu. Yaani nataka niongee jambo kuhusu ibada ya mbinguni. Hapa chini ibada zinafanyika, lakini leo hii ninanena neno kuhusu ibada ya mbinguni. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 4 mstari wa kwanza, baada ya hayo nilitazama nikaona mlango umefunguliwa mbinguni, na ile sauti niliyoisikia pale awali ambayo ilikuwa kama sauti ya tarumbeta ikasema, njoo hapa juu nami nitakuonyesha yatakayotukia. Unajua kuna wakati tunasoma lakini wengine hawasikii. Yaani tunajaribu kusoma lakini kwa sababu watu waliitwa tofauti, hata mwingine hajui tunasema nini. Sikia nirudie. Baada ya hayo nilitazama nikaona mlango umefunguliwa mbinguni, na ile sauti niliyoisikia pale awali ilikuwa kama sauti ya tarumbeta ikasema, njoo hapa juu, njoo hapa juu nami nitakuonyesha mambo yatakayotukia baadaye. Ibada ya mbinguni. Mtu ambaye aliwahi kuona ibada ya mbinguni ni Yohana akiwa Patmo. Neno la Mungu linasema, wachungaji, wakati Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu wa mwisho kukufa, walianza kuona vitu tofauti vikitendeka. So watu wakakaa njama, wakasema ya kwamba huyu tumpeleke Patmo, maana akiwa Patmo watu hawatamfikia. Patmo yali mukisulu, bandu wagenda yodabe izinama zyali yozindulu. Lakini neno la Mungu linasema wakati alipelekwa Patmo, alifika Patmo, na baada ya muda mchache, ai liugana, haleluya, akafika pale akachukuliwa kiroho akapelekwa mbinguni. Hapo ndio sababu huyu jamaa alishiriki ibada ya mbinguni. Akiwa mbinguni aliona kiti cha enzi. Akiwa mbinguni aliona wazee 24. Akiwa mbinguni aliona wenye uhai wanne, na akiwa mbinguni aliona maserafi na makerubi, na akiwa mbinguni aliona malaika wasio na hesabu. Haleluya! Akiwa mbinguni yalionyeshwa mambo haya, na akaambiwa, mimi maneno haya wakati nimeyatazama na vile mambo yalivyo, kuja huku juu. Mlango alisema, nimeona mlango umefunguliwa, na ikasikia sauti ikisema ya kwamba njoo huku juu. Kaa hapa duniani ukijua mlango umefunguliwa, tunaenda mbinguni.
Eluyo naye eluyo ya eluyo. Nani mwigulu yalola mangana yakini kagenda. Yomwami. Yalola lidala lindefu. Ihanga. Nyinyi mtakufa siku moja, mtawekwa kwa sanduku na mtatoka hapa. Yalola. Isha. Wakati siku yako inafika utaambia nini watu? Mnaohangaisha wahubiri, muhangaisha wahubiri mkijua mlango umefunguliwa na mnahitajika juu. Wale ambao mnaharibu nyumba za wengine, muharibu mkijua ya kwamba mlango umefunguliwa na mnahitajika juu. Wale mnaenda kwa waganga, muende kwa waganga mkijua mlango umefunguliwa na mnahitajika juu. Hata kama uko na mamlaka, unahitajika juu. Hata kama uko na mali, unahitajika juu. Mlango umefunguliwa, unahitajika juu. Sema haleluya. Katika huduma hii jamaa anasema nikaona mlango umefunguliwa na nikasikia sauti kisema ya kwamba njoo hapa juu, hapa ndio tutamalizania. Hata kama wewe ndio kila kitu, tutamalizania hapa juu. Hapa juu ndio kila mtu anaenda. Hapa juu ndio kila mtu anatazama. Hapa juu ndio kila mtu anatamani. Ai, haleluya. Naweza kuwa unajua mambo mengi, lakini kumbe juu hauendi. Yes. Wakati gwaride alikuja hapa watu walikuwa wengi, lakini wale wamesalia hapa ni wachache. Watu wanaenda juu. Watu wanaenda juu. Watu waziza iguruka bulani. Yaani mlango umefunguliwa. Bila mlango wa Amadi sasa mambo yake imekwisha. Hata ukitembea hapa Madale hakuna siku utamuona hata siku moja. Nakwambia mlango umefunguliwa. Ni ugana haleluya. Umeone watu, hata wale mnasengenya watu. Kuna mwingine amepanda gari kutoka Vihiga, mwingine Kakamega, mwingine Kitale. Kazi yake ni kutembeza vitina. Unatoka Huruma block A, unaenda Mathare block B. Wewe mpaka uende mpaka Dandora. Hata wakati Amadi alikufa, wale watu mlikuwa mna vitina, nyinyi ndio wadivaini mlikuwa mnaenda kanisani. Wale mlikuwa mnaenda huko, si mnajua huko. Nasema nyi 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 nyi. Tena mnatoka huko mnarudi huku. Mnasema nyi nyi nyi. Haleluya. Mlango umefunguliwa na watu wanahitajika juu. Huwezi enda juu kama unachimba watu. Huwezi enda juu kama unasengenya wengine. Huwezi enda juu kama mambo yako ni namna hii. Wale watu wanaenda juu ni watakatifu. Haleluya. Bwana wa Nyasaye. Mama yenzela kimba bugana. Ukiangalia mtu kwa ibada, unamwangalia kama adui. Wewe unajidanganya umeokoka na wewe ndio pepo namba 1. Watoto wa Yesu akiona jambo kwa mwenzake anamwambia unajua bwana, hiyo maneno haikuwa mzuri, lakini unajua tunaenda mbinguni. Tena wewe hoyomba ukwangi kundi na kukimba. Hii mkono yako itaoza, itawekwa kwa kaburi. Haleluya. Oyomba. Mwaniki, unajua swali, Mungu alikuwa wa ajabu. Aliweka ofisi yake mbinguni. Kama Mungu angekuwa ameweka ofisi mbinguni, nyinyi mnafikiria ingekuwa hapa mambo ingekuwa namna gani?
Ingekuwa hapa dunia.
Hata Raila angekuwa amesema ichomwe. Labda Raila angekasirika siku moja, ofisi ya Mungu ifanye namna gani? Ichomwe. Ndio sababu Mungu akasema mimi ofisi yangu ni huko juu. Watu wanapiga kelele hapa, kufika huko hawafiki. You need protection from the Almighty God. Unahitaji Mungu akutunze. Unahitaji Mungu akulinde. Watu wakikutazama wasikuone wewe. Watu waone Yesu akifanya kazi ndani yako. Ndio maana haleluya. Wale mnahubiri Injili, mhubiri Injili bila mapendeleo, mhubiri Injili bila lawama, mhubiri Injili bila uchochezi.
Napata mtu wako na nguo kama yangu hii, nyekundu, lakini kachocheza. Mtu wa nguo nyekundu, wewe unatembeza vitina kwa nini? Mtu wa nguo nyekundu ni mtu mtakatifu, mtu ambaye anashikilia watu wafike kwa Yesu. Wewe unatembeza vitina kwa nini? Wewe ajenda yako ni kusambaza vitina ama ni kusambaza injili? Sisi tunamhubiri Yesu aliye hai. Yesu anapohubiriwa watu hawampingi. Yesu anapohubiriwa injili inasonga mbele. Nyinyi mtahubiri injili, watu watawasikia. Na hata mkikataa kutukaribisha, tutahubiri injili ya Yesu Kristo. Hata mkipinga neno lazima tutawahubiria. Ni mgana, haleluya. Wachungaji wale mnatembelea washirika wale wazito wazito, mumewacha wale ambao wanauza sukuma, mumetenga watu wa Mungu, mtachomwa na moto wa kiberiti. Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Wakati unatembelea watu, tembelea watu wote, hata wale hawana kitu waombewe, hata wale hawajafanikiwa siku moja. Ni haleluya. Umewahi kunana na wahubiri wa aina hiyo? Huwa anaomba tu kwa grace. Yeah? Anaomba tu kwa grace peke yake. Basa uturahai. Basa uturahai. Basa aturahai. Mama nunu aturahai. Rumu Rolandi aturahai. Ugana haleluya. Kwa hula lokikira mtu wahi. Unyi kwa hula mangana yaga mtu himba. Bantu bola mangana. Roa na machozi ya kulilia mioyo isiyo aminika oroka ibukwenda uchunguli ikarobo ya inayo opima mioyo oyaro mutakatifu eroka kulikila hora idawe kibora roa na machozi ya kulilia mioyo isiyo isiyo aminika roka alibukwen chunguli ya karobo inayo opima mioyo yaro mutakatifu eroka. Katika maisha yako wanadamu wamepanga uishe, lakini katika jina la Yesu hautaisha. Katika maisha yako watu wamepanga upotee, lakini katika jina la Yesu hautapotea. Watu wamepanga uangaike, lakini katika jina la Yesu hautahangaika. Tunamhubiri Yesu aliye hai, tunamhubiri Yesu aliyetuita. Na katika neno la Mwenyezi Mungu, Biblia imesema, nikaona mlango umefunguliwa na nikasikia sauti ikisema, njooni hapa juu. Tunaenda mbinguni, upende usipende, tunaenda kumuona Yesu ambaye tumemhubiri kila wakati. Bwana, haleluya. Bwana wa Yesu, haleluya. Ni marafiki zako kama hujapata, lakini ukipokea kitu ni maadui namba 1. Unaweza waona hivi, unaona ni watu eh? Lakini si watu. Watu wanataka waendelee kwake. Bandu bena umenya basabasaba. Hata ukisaidia mtu nguo, mbona unamtangaza? Hata ukipiga kitu kidogo, hata saa hii kuna wengine hawana pesa ya Christmas. Na wewe Mungu amekubariki uko na pesa mingi. Ukibariki mtu mmoja unamtangaza. Siku moja wewe pia utashuka chini na huyu Mungu atampandisha. Vitu zinabadilika. Ambia mtu bindu ichenjanga. Yugana haleluya. Leo wewe uko nayo, kesho hautakuwa nayo. Huyu unacheka leo, kesho Mungu atambariki. Yugana haleluya. Unaweza kula na wafalme leo, lakini jioni ya kesho ukule kwa pipa kama chokora. Mtukuze Yesu aliye hai na umuinamie kila kitu, umwambie wewe ndio Mwokozi. Utaona vile Mungu atakufanyia. Wale watu ambao mko na chuki, watu wakibarikiwa, hakuna siku mtabarikiwa. Mtaingia kwa shimo kabla hamjafanya nini? Kwa sababu gani? Chuki na wivu. Na Mungu aliambia Ibrahimu, mimi nimekubariki, wale watakubariki Mimi nitawabariki, na wale watakulaani mimi tena nitawalaani. Hii shida unaona uko nayo mingi ni kwa sababu unashindana na wale watu Mungu amebariki. Badala ya kusema Mungu aendelee kuwabariki, wewe unaendelea kuwachimba chimba, halafu Mungu amekuacha umepotelea mbali. Tangu ukanyage hapa Nairobi hujanunua hata shamba. Tangu kuja hapa Nairobi hauna nyumba nyumbani. Tangu kuja Nairobi hii bado unahangaika. Wale vijana walikuja jana, Mungu amewabariki. Songa kwa Yesu, Mungu akubariki. Toka kwa laana kuja kwa Yesu ubarikiwe. Toka kwa mambo ya kwenu kuja kwa Yesu ubarikiwe. Bwana, haleluya. Mbodoka. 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 Goyo anu. Goyo kuchafu. Ukiona mwenzako amevaa nguo kazuri, hiyo kilikuwa dada. Langa unajua mtu mchaluo. Madale ile ndio. Yumugu lakini ki? Acha no sala ne bono wobo. Ama ndo na mukikuyu magoso kale yo. Mundu ni anoro mjaluo wewe abe na magoso. Ibugana haleluya. Nembodoka. Bali na wowo maadui wako hawako PH. Maadui wako hawako Israeli. Wewe mtu wa ADC, maadui wako wako wapi? Hapa tu. Ai, Bwana haleluya. Abasiani wala babende. Kunyina kukosana ni munye mbende kwenagi. Munye kugenda ni zigofya, munye mugenda ni zigofya. Mimi mwahande vitu miere. Huku nyinyi mnaweza nipata mimi niko kwa PAG tunashindana na huyu. Sisi tunashindana na nyinyi. Kama kuna mtu tunafanya levi tena, labda ni huyu Rogedi ama huyu wa Mwaka ama huyu mtu ya Ruaraka ama wewe ama wewe. Bana vitu mwaisa muri bugana hamwe na kimbitina. Igalili na muduke hango hanya Nyasaye. Ibugana haleluya. Tabini mbodoka. Mbodoka, mbodoka. Kandi se babora ndio swali. Babora ndio. Abana ba Yakobo bagulisa mwabo babali ni mbodoka tata wabo siyamanya. Babugula zingubu babaka mu Masai bagata tata wabo zinganga chali kuli. Abantu b'omwigulu balinga n'obuyanzi buyanzi nyina Yesu lwa mwigulu balitewa yabo batula hai na Yesu alibona nibo bakutugulu. Abana ba Yakobo bagulisa mwabo lwabayi ni modoka dada wabo siyamanya. Babugula zingubu babaka mu Masai bagata tata wabo chinganga chali kulya. Mwigulu balitewa yabo batula